Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Na leo nataka nikupe taarifa nzuri kabisa kutoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club mara baada ya kuwa wamefanikiwa kuweka historia nyingine katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa maana CAF Champions League msimu wa mwaka 2022-23 kwa kuifunga Wydad Casablanca au Wydad Athletic Club kutoka pale nchini Morocco bao 1-0, mechi ambayo ilifanyika Tanzania ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa kabla sijakupa habari nzuri, nikukumbushe uweze kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka kupitia hapa Umela Media. Sasa klabu ya Simba imefanikiwa kuweka mguu mmoja ndani ya nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na hii hapa ni mara baada ya kuifunga klabu ya Wydad Casablanca bao 1-0. Maanake ni kwamba kama Simba atafanikiwa kushinda au kutoka draw katika mechi ya marudiano pale Morocco, basi ataweza kuandika rekodi mpya na kuweza kuingia katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika na kuingia kwenye orodha ya vilabu vitano bora barani Afrika. Lakini vile vile ni kwamba Ahmed Ally ambaye ni meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Simba, yeye amekwisha kuweka wazi kwamba mwaka huu wameamua, mwaka huu Simba wana jambo lao ambalo wanataka kulitimiza na watu hawatoamini kitu ambacho kitatokea, kitu ambacho Simba wanaenda kukifanya katika mechi ya marudiano. Anaamini kwamba wengi walikuwa hawaipi nafasi ya Simba kuweza kushinda hata katika mechi ya nyumbani, kwa sababu wengi walikuwa wanajaribu kufananisha kwamba kama Raja Casablanca alikuja akamfunga Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kuharibu ile slogan ya kwa Mkapa hatoki mtu, basi wengi wakajua kwamba hata anapokuja Wydad Athletic Club basi naye anakuja kuwapa nyingi na akienda kule kwao anawapa nyingi zaidi, lakini wameweza kupeleka mambo kinyume na hivi sasa Simba wamefanikiwa kuweka mguu mmoja katika hatua ya nusu fainali. Kikubwa ambacho Ahmed Ally anakitaka ni kuhakikisha shabiki wanaendelea kuiamini timu yao, kwa sababu uwezo wa kufika mbali huwa nao na uwezo wa kufanya vizuri zaidi katika michuano ya kimataifa na michuano yote ambayo wanashiriki huwa nayo. Simba wamekwenda kucheza dhidi ya Wydad Casablanca wakiwa wametoka kucheza mechi ngumu ya dhidi ya mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara Young Africans, na ambayo walifanikiwa kuifunga kwa bao 2-0, lakini wanakuja tena kucheza mechi ngumu dhidi ya Wydad Athletic na wanafanikiwa kushinda. Kiuhalisia ni jambo ambalo wanastahili pongezi kwa namna moja ama nyingine. Maeneo ambayo Simba wanatakiwa kuendelea kufanyia kazi ni pamoja na eneo la ushambuliaji ambalo imeonekana kwamba wanatengeneza nafasi nyingi lakini wanashindwa kuzitumia. Eneo la ulinzi pia inaonekana ni eneo ambalo halinafanyia makosa yanakuwa yanatokea sana, kwa sababu wachezaji walinzi wengi wanacheza sana fouls. Mfano kama Onyango anaonekana bado kuna namna anahitaji kuendelea kufanyia kazi mazoezi ya kucheza games za pressure, japokuwa ndo hivyo uzoefu wake ni mkubwa sana katika michuano ya kimataifa, lakini imeonekana kwamba kuna baadhi ya makosa anafanya yanakuwa yanaweza kuigharimu timu moja kwa moja, hasa ikizingatiwa kwamba mechi ya marudiano dhidi ya Wydad Casablanca watahitaji kuweka historia ya kuwafunga Simba ili kwa bao nyingi ili wafanikiwe kutinga hatua ya nusu fainali, kwa sababu hawa ndio mabingwa watetezi. Kwa Simba wanahitaji kwenda na game plan nyingine katika ya mechi ya nyumbani kule kwa Wydad, na wakifanikiwa tu basi wajue kwamba nusu fainali au fainali itakuwa inawahusu kabisa. Kama hujabonyeza neno subscribe, mtazamaji wa Umela Media, wakati wako ndio sasa, fanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Kama timu ya Umela Media kwa jumla tunathamini sana uwepo wako msikilizaji wetu.